Ama kweli wanasema elimu ni kama bahari, haina kuta wala dari. Shukran sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo. Sasa tupae kidogo pwani, ambapo kaunti ya Kwale ina vivutio vingi tu vya utalii likiwemo eneo la chemichemi ya maji moto linaloaminika na wazee wa eneo hilo kuwa kulikuwa na ndovu mkubwa aliyemezwa na udongo wa eneo hilo. Hapo pia kuna maeneo mawili yanayozingatiwa kwa kuwa matakatifu na wazee wa kaya ambayo yameorodheshwa, moja la kiume na lingine la kike. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanja amezuru maeneo hayo na sasa anatusimulia aliyoyaona.
Maji Moto ni eneo la zaidi ya ekari 300 na inapatikana katika eneo bunge la Lungalunga, jina lake likitumika kimajazi kuelezea visima vinne vinavyotoa maji moto. Kisima cha kwanza kipo tu baada ya lango la kuingia eneo hili, huku cha pili kikiwa juu ya kilima hiki ambacho kukifikia si mchezo, haswa majira ya mvua. Kisima cha tatu kipo katika chemichemi inayoaminika kumeza ndovu. Kisima cha nne kipo chini ya mto huu ambao kinyume kinapitisha maji baridi. Hamadi Hamisi Zonzo mwenye umri wa miaka 67 na Kasim Abedi wameshuhudia maajabu haya tangu aione dunia.
Nilipozaliwa na mzazi baba, mimi nilionelea tu maji moto iko hivi vinaendelea.
Mzee Zonzo anatuelezea jinsi hali ilivyokuwa ujana wake.
Tulikuwa tukiweka mayai matano, mawili yanapotea, mawili yanatoka. Ukija na miogo mashina tuseme kama vipindi viwili, pia ukikiweka pale vinaiva, lakini alafu kuna yule anayechemsha hapo ndani hatuwezi kujua ni nani,
Akiwa tu na umri wa miaka 15, anasema sehemu hii ilikuwa na msitu wa kuogofya na mengi tu yalitendeka humu.
kwa sababu hapo zamani ilikuwa hapa hapaingii wanawake ambao wameingia kwa mwezi, si mnajua habari ya mwezi.
Wakati wa msimu wa kiangazi, wazee wangepiga kambi hapa kufanya matambiko na maombi.
Wanazunguka kila boma kila boma, wanakuja huku kwa mzimu wanaomba, wataka mvua kupitia kwa Mungu. Lakini kwa ukweli kabisa, wakirudi nyumbani wale wazee wakicheza wanamwagiwa maji, wanacheza kweli. Kukiamka kuna mvua nyingi sana.
Visima hivi havijawahi kukauka kuwe na tufani wala kiangazi, japo mto uliopo hapa hukauka kila mara.
Hii hata kuwe na jua la miaka mingapi hayakauki.
Wawili hawa wanasema maji haya moto hutibu maradhi ya ngozi na hata malale.
Kwa upande wa upele, kama unawashwa mwili wako, ukioga hiyo idadi ya wiki moja, utakuta mwili wako uko sawa.
Ukishikwa na homa na umeze vitembe vyako viwili, hata kama ni Panadol uje ujimwagie maji hapa. Kesho naamka mzima bwana.
Sasa si itakuwa ni vile vitembe
Vile utameza, lakini sana sana watu kama ambao wametegemea hapa, kwa sababu hata mimi ninavyokuambia huyo hadi amenipigia simu nikamwambia niko, lakini nilikuwa Mwananyamala. Lakini asubuhi nimekuja sikuoga ile maji ya mchanganyiko, nimeoga maji ya moto. Sasa nasikia kidogo niko nafuu.
Kuna vilevile sehemu mbili za matambiko na maombi, moja ikiitwa ya kiume ili hali nyingine ya kike. Matambiko mengi katika upande wa kiume huhusisha kuku mweupe, ili hali upande wa kike ni kuku mweusi.
Nyama inaachwa hapa ya kuku.
Nyama tunachinja kuku, tunakata nyama, tunauogea pale chache, ile nyingine wenyewe wanakula. Hatuwezi kuacha kuku mzima hapo. Unamchoma pale, unakata sehemu kama tatu nne hivi hapa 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 juu na huku, unamwekea pale na kasima kake, shauri yake atakula atakula, basi tuache hapo hapo. Sisi nasi tukaa kando tunakula.
Sehemu ya kiume ina mbuyu huu ambao japo umedumu karne kadhaa umesalia kibuyu, kwani urefu wake haupiti mita 2.
Hatusemi mambo mengi sana. Mtu unaweza kumuona amekuja mvaa shati lake zuri, koti, kija akiomba pale, unaweza kusikia mzee, shukrani, nasikia vizuri ama mambo yangu ni mazuri.
Japo majibu kamili hayapatikani juu ya uwepo wa visiwa hivi, vilima vinavyoonekana kwa umbali vinadaiwa kuhusika pakubwa.
Ya mtu sijui kwa science nafikiri naona vile vilima ile.
Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Mzee Jomo Kenyatta alizuru eneo hili mwaka 1972 na japo aliahidi kurejea hakurudi. Hakuna mimea yoyote inayokuwa hapa kutokana na udongo ulio na chumvi chumvi. Kiinua mgongo chao hivyo kinasalia kuwa utalii. Paul Msila ambaye ni mkurugenzi wa idara ya utalii kaunti ya Kwale anasema kuwa wanajenga hoteli ili kuvutia watalii na kuhifadhi historia.
Tunajenga restaurant hapa ambayo itakuwa inaweza kuaccommodate watu 60, alafu tutafanya trails around the Majimoto area, ndio mgeni akija anaweza kutembea na kuangalia chemichemi tofauti tofauti na mimea ambayo iko hapa aina tofauti tofauti. Alafu pale mwisho ambapo hii maji moto inashikania na maji baridi, tutaweka swimming pool ambao mtu ataweza kuja kuoga pale apate kuoga na maji ambayo yako vuguvugu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mama kweli Tobias Chanji ameonekana amejivinjari kweli alipokuwa akiandaandaa taarifa hiyo. Eneo zuri kweli mtazamaji, vile vile la kuzuru unapoelekea katika maeneo ya Kwale. Bila shaka hiyo ndio taarifa ambayo inatamatisha KTN Leo Weekend. Imekuwa fahari yangu kuwa nayo mtazamaji. Natamatisha, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tumekuwa na Meresha Owiti kwa lugha ya ishara. Usiku mwanana.